Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi, na leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, shauri namba 27 mkwaju mwaka 2021 ndilo ambalo Global TV leo hii tunaripoti. Shauri hili linamuhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Kwa siku ya leo mahakamani hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mshtakiwa namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya leo hii amepanda mahakamani kwa siku ya tatu akiendelea kujitetea kama shahidi nambari 3 katika kesi hii kwa upande wa utetezi. Mahakamani hapa leo hii Lengai Ole Sabaya akiulizwa maswali ya udondozi, wasema maswali ya kutikisa ushahidi wake na wakili upande wa utetezi Fidolin Gwemelo, Sabaya alieleza kwamba kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwaita baadhi ya mashahidi ambao walitajwa hapa na mashahidi upande wa jamhuri, akiwemo katibu tawala wa wilaya ya Hai ambaye shahidi namba 13 upande wa jamhuri, afisa TAKUKURU Ramadhani Juma aliyechunguza shauri hili alidai kwamba alienda kumhoji katibu tawala huyo ambaye alidai kwamba siku hiyo Lengai Ole Sabaya hakuwa na ruhusa ya kutoka katika ofisi yake kwa maana ya wilaya Hai. Akaeleza kwamba katibu tawala huyo aliongea ukweli kabisa, siku hiyo yeye hakutoka katika halmashauri ya wilaya Hai na ndio maana hakuletwa na upande wa jamhuri kuja kutoa ushahidi wake huo hapa mahakamani, akidai kwamba angekuja hapa mahakamani basi angeeleza ukweli kwamba siku hiyo, siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alikuwa ofisini kwake na walishirikiana kufanya kazi ambayo ya kutatua migogoro kuanzia mida ya saa 3 hadi saa 11 kasoro. Lakini pia akaeleza kwamba kuna afisa mwingine wa serikali ambaye ni katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro anayeshughulika na masuala ya rasilimali watu, Bwana Renatus Msangila, alieleza mahakamani hapa kwamba yeye siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alikuwa ofisini kwake Hai, na akaenda mbali zaidi akisema kwamba kama kuna gari ya serikali ambayo ilitumika kinyume na utaratibu, kama kuna dereva wa serikali ambaye pia alitoka wilayani Hai aliyekuwa akimwendesha yeye kuja mkoani Arusha bila kupata ruhusa hiyo, hawa watu wawili wangekuja kuthibitisha hayo ambayo yameelezwa mahakamani hapa. Wakili Fidel Ngomelo akamuuliza Lengai Ole Sabaya, unasema kwamba siku hiyo haukuwepo Arusha, lakini kwenye hati ya mashtaka inaeleza kwamba ulikuwepo Arusha na kuna shahidi namba 13 ambaye anaeleza kupitia uchunguzi wake alibaini kwamba upo Arusha. Kama haukuwepo Arusha, je, mahakamani hapa umeleta notes of alibi ya kuonyesha kwamba utajitetea chini ya kiapo hicho ukieleza kwamba haukuwepo Arusha kwa siku hiyo ya tukio? Lengai Ole Sabaya akasema kwamba hakukuwa na haja yeye kuleta notes of alibi kwa sababu kwenye hati ya mashtaka inaelezwa kwamba yeye alitakatisha fedha maeneo ya kwa Morombo jijini Arusha, wakati mlalamikaji ambaye ni shahidi namba 10 upande wa jamhuri Francis Mroso alieleza mahakamani hapa kwamba hakumuona Lengai Ole Sabaya siku hiyo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 maeneo ya kwa Morombo. Kwa hiyo kwa tafsiri yake akadai kwamba kama yeye hakuonekana sehemu ambapo hati ya mashtaka inaeleza kwamba alitakatisha fedha hizo na aliyethibitisha hilo ni mlalamikaji ambaye ni shahidi namba 10 upande wa jamhuri, hakuona umuhimu wowote wa kuleta hiyo notes of alibi. Wakili Fidel Ngwemelo alimuuliza Lengai Ole Sabaya kama alijaza fomu ya maadili. Lengai Ole Sabaya akadai kwamba alijaza fomu hiyo na katika fomu hiyo pia aliambatanisha baadhi ya mali anazozimiliki. Alipoulizwa kwamba mali hizo ni zipi, akaeleza kwamba kwenye hiyo fomu ya maadili aliyodai kwamba ilikabidhiwa na mke wake siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 kwa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU mkoani Arusha. Alidai kwamba kwenye fomu hiyo aliandika kwamba kuna mali ambazo anazimiliki ikiwemo shamba hekari 11 maeneo ya Mkinga Tanga, ambalo pia alieleza kwamba lina ng'ombe pamoja na mbuzi ambazo zinafugwa huko. Akadai pia ana hekari 54 maeneo ya King'ori Malura. Akadai pia kwamba ana shamba jingine maeneo ya Ngaramtoni, na akadai pia anamiliki gari aina V8 lenye namba za usajili T 222 BDY. Akamaliza pia kwa kusema kwamba katika fomu hiyo ya maadili aliandika kwamba hajakopa mkopo mahali popote. Baada ya kuulizwa na Fidel Ngwemelo akasema kwamba pia hizo Ndizo taarifa ambazo zitakuwa zilimsaidia afisa TAKUKURU aliyekuja mahakamani hapa kama shahidi wa 13 upande wa Jamhuri, aliyedai kwamba katika uchunguzi wake alibaini kwamba Lengai Ole Sabaya hakukopa mahali popote. Kwa kupitia fomu hiyo ya maadili, basi ilimwezesha afisa huyo wa TAKUKURU kujiridhisha baada ya kuisoma kwamba yeye hakuwa na mkopo mahali popote. Akijibu swali la wakili Fidel Gwemelo ambalo alimuuliza kwamba shahidi namba 10 ambaye ni Francis Mroso alieleza kwamba siku anatoa fedha zake hiyo siku ya tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2021 alitishiwa na kulazimishwa kutoa fedha hizo. Lengai Ole Sabaya akadai kwamba kwenye hati ya mashtaka inaeleza kwamba yeye Lengai Ole Sabaya alishawishi na kuchukua kiasi cha fedha milioni 90. Haijaandika kama alitishia mtu na kuchukua kiasi hicho cha fedha cha shilingi milioni 90. Akadai kwamba kama huyu anaelezwa ambayo sio yeye kwenye hati ya mashtaka alishawishi na kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 bila kumlazimisha mtu wala kumtishia, na aliyekuja mahakamani hapa anadai kwamba yeye alitishiwa na kulazimishwa kutoa kiasi hicho cha fedha milioni 90. Tafsiri yake ni kwamba hati ya mashtaka na kile kilichozungumzwa na mashahidi upande wa jamhuri ni batili. Akadai kwamba hiyo inathibitisha kwamba hati hiyo ni batili, lakini akaenda mbali zaidi akaeleza kwamba kwenye hati ya mashtaka inaeleza kwamba Lengai Ole Sabaya alishawishi na kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara Francis Mroso, lakini Mroso mahakamani hapo alidai kwamba hakumkabidhi fedha hizo Lengai Ole Sabaya, ila kuna kijana ambaye aliingia naye kwenye gari. Kijana huyo akamwambia kutoka kwenye shilingi milioni 100 basi tupatie shilingi milioni 90. Na kijana huyo alikuwa amevaa shati la mistari mistari kwa maelezo ya shahidi namba 10 ambaye ni Francis Mroso, na alikuwa mrefu. Sabaya akadai kwamba kijana huyo hajawahi kukamatwa wala kuletwa mahakamani hapa kujibu tuhuma hizo, na huyo ndiye alikuwa mtu sahihi wa kueleza hilo. Sabaya akaenda mbali zaidi na kusema kwamba kudhihirisha pia kwamba hati hiyo ya mashtaka ni batili, inaeleza kwamba kwenye hati ya mashtaka Lengai Ole Sabaya alichukua kiasi cha fedha milioni 90 na kutakatisha maeneo ya kwa Morombo jijini Arusha, lakini mashahidi upande wa jamhuri waliokuja kutoa ushahidi mahakamani hapa wanadai kwamba alitakatisha kiasi hicho cha fedha kwa kununua gari milioni 60 maeneo ya Dar es Salaam, na hivyo inaonyesha kwamba sio kwa Mrombo tena. Na shahidi namba 10 ambaye alitoa fedha hizo alikiri mahakamani hapa kwamba hakumuona siku ya tukio Lengai Ole Sabaya maeneo ya kwa Morombo. Akasisitiza kwamba hati hiyo ni batili na yeye mashtaka yanayomkabili na ushahidi uliotolewa mahakamani ni wa uongo. Ikafikia zamu ya wakili Edmund Ngemela ambaye yeye pia aliendelea kumuuliza maswali Lengai Ole Sabaya. Ni miongoni mwa maswali ambayo alimuuliza Sabaya, alimuuliza kwamba kwenye gari ambayo ililetwa hapa mahakamani inaelezwa kwamba ni matokeo ya utakatishaji wa fedha milioni 90. Unazungumziaje hilo? Lengai Ole Sabaya akadai kwamba anashangaa ni kwa nini gari yake yenye namba za usajili VAT 222 BDY ililetwa mahakamani hapa. Akadai kwamba haina uhusiano wowote na kesi hiyo. Akaeleza kwamba gari hiyo yeye alinunua mwezi wa 10 tarehe 13 mwaka 2020, na akadai kwamba alinunua kwa kampuni ya Oilcom, na akadai kwamba alishangaa gari hiyo ililetwaje mahakamani kwa kuwa haikuwa na kosa lolote na ilikuwa haina uhusiano na mashtaka yaliyopo mahakamani. Akadai kwamba kwenye hati ya mashtaka inaeleza kwamba yeye alitakatisha kiasi cha fedha milioni 90 za mfanyabiashara Francis Mroso maeneo ya kwa Morombo jijini Arusha, na hiyo gari inaelezwa na mashahidi upande wa jamhuri kwamba ilinunuliwa Dar es Salaam kwa kiasi cha fedha milioni 60. Akadai kwamba kama hati ya mashtaka inadai Lengai Ole Sabaya akatakatisha milioni 90, kwa nini gari hiyo mahakamani hapa mashahidi waje kusema kwamba ilinunuliwa kwa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 60? Akadai kwamba ushahidi ulioletwa juu ya ununuzi wa gari hilo ikiwemo kadi ya manunuzi ni kadi feki ambayo yeye haitambui. Na alipoulizwa kama kadi hiyo ya gari aliwahi kumpatia Bwana Sabri Abdalla Sharifu ambaye ni shahidi wa 12 upande wa Jamhuri aliyekuja kabidhisha gari hilo akidai kwamba alimuuzia Lengai Ole Sabaya, Sabaya akadai kwamba kadi hiyo ya gari na makubaliano ya mauziano hakuwahi kumkabidhi Bwana Sabri Sharifu na hamfahamu, na akaenda mbali zaidi akidai kwamba gari hilo yeye alinunua kwa Oilcom. Kama Bwana Sharifu Sabri anadai kwamba gari hilo yeye alinunua kwa Oilcom ndo akamuuzia Sabaya, mbona mahakamani hapo hakuwahi kuleta mkataba wowote wa mauziano kati ya Oilcom na yeye, lakini pia hakuwahi kuwa na kadi inaonyesha kwamba gari hilo aliwahi kulimiliki yeye. Akadai kwamba Bwana Sabri pamoja na hizo kadi na vielelezo vyote vya gari ambavyo vililetwa mahakamani vyote ni vya uongo ambavyo vilitengenezwa kwa nia ovu ya kusababisha yeye aonekane kuwa ana hatia. Akiongozwa pia na wakili Edmund Ngemela, Sabaya alieleza kwamba gari hilo kama inaelezwa yeye amelitakatisha, watu pekee ambao pia wangekuja kuisaidia mahakama kupata ukweli ni TRA ambao wao ndio walibadilisha kadi ya gari kutokana na mkataba wa mauziano kati yake yeye pamoja na wao, na akadai kwamba pia TRA wao huwa wanatengeneza kadi baada ya mtu anayenunua gari hiyo Kupeleka maombi baada ya mkataba wa mauziano na sio mtu anayeuza gari hilo. Akadai kwamba bwana Sabri yeye kama aliuza gari hilo alikopo hana uwezo wa kubadilisha kadi hiyo, na akadai kwamba TRA wangekuja mahakamani pia ingekuwa rahisi kuthibitisha kwamba gari hilo ni la kwake na alinunua kutoka kwa Oilcom na sio Sabri anaeleza kwamba alimuuzia Lengai Ole Sabaya. Lengai alienda mbali zaidi na kudai kwamba kwenye mkataba huo kuna mapungufu, hasa ukizingatia kwenye mkataba huo unaeleza kwamba kuna wakili wa Lengai Ole Sabaya ambaye alisimamia mkataba huo ambaye anaitwa Sambade Mtatila, na Mtatila kwenye mkataba huo inaonyesha alitambulishwa na mtu anayefahamika kwa jina la Shabani Mruma. Akadai kwamba kama Mtatila alikuwa ni wakili wake anayesimamia ununuzi wa gari hilo kama shahidi, ilikuwaje tena yeye atambulishe kwake na huyo Shabani Mruma? Akadai kwamba hicho ni kiashiria kwamba mkataba huo ulitengenezwa na waliotengeneza hawakuutengeneza vizuri, una mapungufu makubwa. Na alipoulizwa kwamba mahakamani hapa ilielezwa kwamba yeye alitakatisha fedha kwa kuwapatia mgao washtakiwa kuanzia wa pili hadi wa saba, Lengai Ole Sabaya alidai kwamba yeye huwa hana tabia ya kugawa mgao kwa watu wasiowafahamu, na alishaeleza mahakamani hapa kwamba hao washtakiwa wote hawafahamu na hakuwahi kuwaona, ukimwacha Sylvester ambaye ni mshtakiwa wa nne katika shauri hili, akidai kwamba alikuwa akimuona kwenye ofisi za halmashauri ya wilaya ya Hai alipokuwa anajitolea. Washtakiwa wengine wote alikuwa hawafahamu na hana tabia ya kutoa fedha kwa watu wasiokuwa anawafahamu. Akaenda mbali zaidi na kueleza kwamba kwenye hati ya mashtaka inaeleza kwamba utakatishaji wa fedha ulifanyika maeneo ya kwa Morombo jijini Arusha, wakati shahidi wa 13 upande wa jamhuri yeye alieleza kwamba utakatishaji fedha ulifanyika maeneo ya Tulia Sakina jijini Arusha, lakini pia utakatishaji huo fedha ulifanyika maeneo ya Dar es Salaam kwa kununua gari aina ya V8, na kwenye hati ya mashtaka haikuelezwa kwamba utakatishaji fedha umefanyika sehemu nyingine yoyote zaidi ya eneo hilo la kwa Morombo. Akaenda mbali zaidi pia akadai kwamba washtakiwa wengine wote pia wanashtakiwa kwa kosa hilo la utakatishaji fedha, lakini kwenye hati ya mashtaka haikueleza ni kwa namna gani hao washtakiwa wametakatisha fedha hiyo. Kafika zamu ya wakili watatu upande wa utetezi ambaye ni Sylvester Kahunduka, akamuuliza wakati mashahidi upande wa jamhuri wanatoa ushahidi wake hapa, wanaeleza kwamba Watson Mahumange yeye ndo alikuwa kiini cha kesi hii kwa kupeleka pampu kwa Mroso na pampu hiyo ndo ikazaa kesi hii. Unazungumziaje hilo? Lengai Ole Sabaya akadai kwanza Watson yeye hamfahamu, hivyo amtajie kwa namba ya washtakiwa. Ndipo wakili Sylvester Kahunduka akadai kwamba ni mshtakiwa wa tatu, anaelezwa kwamba alipeleka pampu kwa Mroso na baada ya kupeleka pampu hiyo ndiyo ikazaa kesi hiyo. Anazungumziaje hiyo Lengai Ole Sabaya? Sabaya akaeleza kwamba kuhusiana na huyo mshtakiwa wa tatu yeye hajaelewa vizuri, kwa sababu mahakamani hapa wakina Watson kama mshtakiwa wa tatu wametajwa kina Watson watatu, akidai kwamba Watson wa kwanza alitajwa na shahidi wa nne ambaye ni karani wa Francis Mroso ajitambulisha mahakamani hapa kama Mr. Kazibila. Kazibila alieleza kwamba kwenye chumba ambacho alikuwa anafanya kazi yake ya ukarani, mtu ambaye anaeleza kwamba alikuwa ni Lengai Ole Sabaya alimwambia Watson, toa hiyo simu umuonyeshe picha. Watson akatoa simu akamuonyesha picha mzee Kazibila, kisha mzee Kazibila akaambiwa na huyo mtu alijitambulisha kwamba ni Lengai Ole Sabaya ampigie simu mmiliki wa gereji ambaye ni Francis Mroso. Sabaya akadai kwamba huyo ni Watson wa kwanza. Lengai Ole Sabaya mahakamani hapa akamtaja Watson wa pili ambaye yeye anadai kwamba alimsikia kwa mara ya kwanza pia hapa mahakamani. Anadai kwamba alikuja kutajwa na shahidi namba 10 upande wa jamhuri ambaye ni Francis Mroso mlalamikaji. Anadai kwamba Francis Mroso alipopigiwa simu ya kwenda ofisini kwake na mzee Kazibila, alivyofika pale alimkuta mtu aliyedai kwamba ni Lengai Ole Sabaya na vijana wake wanne. Baada ya kufika pale, Lengai Ole Sabaya aliyetajwa akamwagiza kijana mwingine kwamba nenda kamuite yule kijana. Baada ya muda yule kijana aliingia, ambaye Francis Mroso alimtambua kwamba huyo kijana ni Watson. Ukiacha yale maelezo ya awali ambayo Kazibila alieleza kwamba Watson alikuwepo pale wakati simu inapigwa kwa Mroso, kwa hiyo Watson angekutwa ndani. Kwa akadai kwamba aliyekuja yule kijana alikuwa ni Watson mwingine tofauti na yule ambaye Kazibila alimuelezea hapo mahakamani. Akaeleza kwamba baada ya Watson huyo kuingia alimkumbuka kwa kuwa siku ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 alienda kutengeneza pampu katika gereji hiyo. Lakini akaenda mbali zaidi akaeleza kwamba tofauti na hivyo, Francis Mroso alieleza kwamba siku ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 hakuwa sehemu ya gereji yake na hakutengeneza pampu iliyopelekwa na Watson, kwa maelezo kwamba alikuwa barabarani akiwa anajaribu gari ambalo alikuwa amelitengeneza. Kwa hiyo siku hiyo hakuweza kabisa Kumuona Watson. Sasa ilikuwaje akamtambua huyo Watson ambaye aliitwa eneo ambalo anadaiwa kina Lengai Ole Sabaya na wenzake walikuwa kwenye hicho chumba? Kaelezea kupitia ushahidi huo unadhihirisha kwamba huenda hata hiyo siku ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 huyo Watson hakufika kwenye gereji ya Mroso kutengeneza pampu hiyo kwa kuwa Mroso mwenyewe hakuwepo siku hiyo. Na katika maelezo mengine anadai kwamba alimuona siku hiyo pia huyo Watson kwamba alikuwa anamfahamu kwa sababu alienda kutengeneza pampu siku ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, kitu ambacho alidai kwamba ni uongo. Lengai Ole Sabaya akadai pia kuna Watson watatu ambaye alitajwa na shahidi wa 13 upande wa Jamhuri. Anadai kwamba Watson huyo yeye wakati shahidi namba 10 wa Jamhuri Mroso yuko pale ndani na shahidi namba 4 upande wa Jamhuri Mr. Kazibila yuko pale ndani, Lengai Ole Sabaya alidai kwamba akaitwe, na baada ya kuitwa huyo Watson watatu aliingia kwenye chumba hicho akiwa amefungwa pingu mikononi. Akadai kwamba hao ni wakina Watson watatu ambao yeye kwa mara ya kwanza aliwasikia na kuwafahamu hapo mahakamani kupitia kwa mashahidi hao upande wa Jamhuri, na yeye akadai kwamba yeye hamfahamu Watson yoyote kati ya hao watatu waliotajwa na mashahidi upande wa Jamhuri. Alipoulizwa na wakili Sylvester Kaunduka anazungumziaje aina ya ushahidi uliotolewa mahakamani hapo na mashahidi wote 13 upande wa Jamhuri, Lengai Ole Sabaya akajibu kwamba ushahidi uliotolewa na mashahidi wote 13 upande wa Jamhuri ni ushahidi wa uongo. Akadai kwamba ushahidi huo umetokana na chuki za kisiasa kutokana na kwamba yeye alikuwa mkuu wa wilaya katika jimbo ambalo alikuwa anatokea mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani ambaye alikuwa anaamini kwamba asingeweza kushindwa kwenye nafasi ya ubunge. Hivyo baada ya kushindwa akakaa na wafanyabiashara na kutengeneza mitego ili afunguliwe kesi, na mitego hiyo akadai kwamba iliwanasa waliomshtaki, huku akilalamika na kusema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uamuzi wa busara na anashukuru na kupongeza wa kumsimamisha ili vyombo vichunguze tuhuma ambazo alikuwa anatuhumiwa nazo, lakini vyombo hivyo havikufanya hivyo. Badala yake walimkamata na kumnyang'anya mali zake zikiwemo magari pamoja na fedha na kudai kwamba alionewa kwa kutokupewa haki hiyo ambayo Mheshimiwa Rais alihitaji asikilizwe na ahojiwe kwa tuhuma zinazomkabili baada ya kusimamishwa kwake. Ikafikia zamu ya wakili Edmund Ngemela, wakili wa nne upande wa utetezi, ambaye alianza kumuuliza Lengai Sabaya maswali. Akamuuliza kwamba kuna namba ambayo ya simu ilitajwa na ipo kwenye kielelezo namba 3 ambacho kimeletwa mahakamani hapa, namba 0758 70 71 71. Namba hiyo inaelezwa kwamba ni ya kwako na siku hiyo ilikuwepo Arusha. Je, kuna kidhibiti chochote kilicholetwa na upande wa Jamhuri kinachothibitisha kwamba hiyo namba ni ya kwako? Lengai Ole Sabaya akadai kwamba hakuna kidhibitisho chochote kilicholetwa mahakamani hapo. Na alipoulizwa anazungumziaje ushahidi unaoeleza kwamba mshtakiwa na namba 6 ambaye inaelezwa kwamba alikuwa na mfanyabiashara Francis Mroso na akakabidhiwa boksi la fedha, na kabla ya kukabidhiwa boksi la fedha alizungumza na Lengai Ole Sabaya kwenye simu na kumpa maelekezo kupitia simu ya huyo huyo mshtakiwa namba 6 ili ampatie fedha hizo kama rushwa milioni 90. Anazungumziaje hilo? Lengai Ole Sabaya akadai kwamba kupitia kielelezo namba 3 ambacho kimekabidhishwa mahakamani hapo kinaeleza kabisa kwamba hakukuwa na mawasiliano yoyote yaliyofanyika kwenye namba inayotajwa kwamba ni ya mshtakiwa namba 6 ambaye inaelezwa kwamba aliwasiliana na Lengai Ole Sabaya kabla hajapokea hela kutoka kwa Francis Mroso mara ya mwisho kabisa. Akadai kwamba records ambazo zililetwa mahakamani zinaonyesha kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 25 ya mwezi wa kwanza huyo mtu hakufanya mawasiliano yoyote. Akadai kwamba kama mtu huyo inaelezwa kwamba yeye ndo aliwasiliana naye akampa maelekezo Mroso ampatie fedha hizo, na kielelezo hicho ambacho kimeletwa na mashahidi upande wa Jamhuri kinaonyesha hiyo namba haikufanya mawasiliano yoyote. Tafsiri yake ni kwamba hilo tukio halikuwepo na yeye hahusiki, wala huyo mtu anayetajwa kwamba alikuwa anatumia namba hiyo atakuwa hahusiki na halifahamu tukio hilo. Edmund Ngemela pia akamuuliza Lengai Ole Sabaya kwamba shahidi ambaye ni mlinzi wa Francis Mroso anaeleza hapa kwamba aliandika magari yaliyoingia pale kwenye ofisi ya Francis Mroso, alikuwepo ni Mroso mwenyewe kwa maana alimsaidia kuandika. Hilo unalizungumziaje? Sabaya akadai kwamba ni ushahidi wa kushangaza na uongo kwa kuwa kama Mroso aliandika magari hayo wakati wao wakiwa ndani, na anadai kwamba Mroso alipoingia kwenye maelezo yake alieleza kwamba alikuta hali ya sintofahamu pale ofisini kwake, na kama aliandika hayo magari yaliyoingia pale kwenye hilo daftari kama ambavyo shahidi huyo alidai, itakuwa ni maajabu kwa sababu katika hali hiyo ya sintofahamu aliwezaje kuandika magari hayo? Lakini wakati magari yanaingia pia Mroso hakuwepo eneo hilo la tukio. Alijuaje muda ambapo magari hayo yameingia?
Na kama pia Mroso aliandika magari hayo wakati ametoka, na anadai kwamba waliondoka na hao watu na kuelekea nyumbani kwake kisha benki, alirudi gereji kuandika magari hayo muda gani ametoka, wakati anatoka hayo magari, na yeye alikuwa sehemu ya kutoka kwa magari hayo. Akadai kwamba kidhibiti na maelezo yaliyotolewa na Mroso mwenyewe pamoja na shahidi huyo, ushahidi huo unadhihirisha kwamba tukio hilo halikuwepo. Lakini pia akaeleza kwamba kuna hayo magari matatu yanaelezwa kwamba alienda kwenye gereji ya Mroso. Alipokuwa akiulizwa na wakili Ferdinand Gwemelo, alidai kwamba kadi za magari hayo zingeletwa mahakamani kuthibitisha kwamba yeye pamoja na hayo magari ambayo yangeonyesha umiliki wake kama ambavyo inadaiwa na mashahidi upande wa jamhuri kwamba walifika katika gereji hiyo ya Mroso siku ya tukio. Lakini pia akijibu swali la wakili Edmund Gemela, alidai kwamba mahakamani hapa inaelezwa kwamba na shahidi wa 13 pamoja na shahidi wa 10 kwamba mshtakiwa namba 7 ambaye Nathan Msuya alikuwa akiendesha gari, lakini mahakamani hawakuwahi kuleta vielelezo vyovyote vinavyoonyesha kwamba mshtakiwa namba 7 alikuwa na uwezo wa kuendesha gari ama alikuwa anamiliki leseni ya gari. Lakini pia akijibu swali la Edmund Gemela, inaeleza kwamba shahidi namba 10 huyo ambaye ni Francis Mroso alieleza kwamba kuna gari ambayo alikuwa anaitumia siku hiyo ambayo kijana huyo alishuka na kuchukua fedha ambazo ni milioni 90 ambaye yasadikika kwamba ni Lengai Ole Sabaya. Akadai kwamba kama hilo tukio lilitokea na hilo gari lilikuwepo, ilikuwaje gari hilo alikuletwa mahakamani kama kuwa sehemu ya kidhibiti? Akijibu swali la wakili Edmund Gemela akadai kwamba gari hilo lilikuwa ni la muhimu sana kuletwa pia kama sehemu ya kidhibiti kuthibitisha kwamba Francis Mroso huwa anamiliki gari hasa hilo ambalo limetajwa katika kesi hii. Swali jingine la Edmund Gemela alimuuliza kwamba anafahamu kwamba kuna kitengo cha Financial Intelligence Unit ambacho chenyewe kinadili na masuala ya utakatishaji fedha. Akadai kwamba anakifahamu na akaulizwa kwamba katika mashahidi 13 wote waliokuja hapa mahakamani, hasa wale maafisa wa benki, walieleza kwamba walitoa taarifa baada ya kufahamu kwamba kuna utakatishaji fedha wa milioni 90 ambazo zilitolewa katika benki ya CRDB kwa Mrombo. Lengai Ole Sabaya akadai kwamba mashahidi wote 13 hakuna alieleza kwamba kuna taarifa au kuna uchunguzi wowote ambao ulifanywa na taasisi hiyo. Na alipoulizwa je, yeye aliwahi kuhojiwa ama kushtakiwa ama kuchunguzwa na taasisi hiyo ya Financial Intelligence Unit inayozuia masuala ya utakatishaji fedha, Lengai Ole Sabaya akadai kwamba hakuwahi kuhojiwa wala kuulizwa na kitengo hicho, na akadai kwamba kutokana na hilo kutokufanyika basi ni ishara kwamba yeye hahusiki kwenye tuhuma hiyo na tukio hilo huenda pia halikuwepo. Haya ni baadhi tu ya maswali ambayo yaliulizwa kwenye cross examination na upande wa utetezi. Tumezoea sana cross examination inaulizwa na upande wa pili, lakini sasa tarehe 2 ya mwezi wa pili, baada ya leo hii kuahirishwa kesi hii hadi tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2022, mbili mbili zote zimeongozana huko. Upande wa jamhuri wao ndio watapata nafasi ya kuanza kuuliza maswali ya cross examination kwa Lengai Ole Sabaya. Kwa hiyo usikose kufuatilia Global TV. Mimi ni mwandishi msomi kwa siku ya leo, naona tuishie hapa. Naitwa Korumba la Skole Babas. Kwa heri.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.